Naam, na zaidi ya nusu ya watu kote ulimwenguni wanaishi katika miji. Taarifa za makadirio kutoka Umoja wa Mataifa zinaeleza kwamba kwa kina kuhusu ongezeko la watu katika miji kuwa linaweza kuleta matatizo ikiwemo ukosefu wa makazi. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kuanzia Los Angeles ambako watu maskini wamelazimika kutoka kwenye ununuzi wa nyumba hadi Mumbai ambako takriban watu milioni 20 wamejazana maeneo ya mijini wakiwa hawana makazi rasmi. Watu wanafurika mijini, iwe katika maeneo ambayo si makubwa ya mijini au katika miji mikubwa kama vile Lagos nchini Nigeria ambako kuna wakazi zaidi ya watu milioni 20.
Not just because those are where the high-paying jobs are.
Sio tu kwa sababu huko ndani kwenye ofisi za ajira ambako mishahara iko juu, lakini pia kuna fursa za kukutana, fursa za kupata rasilimali.
Baadhi ya nchi zimefanya mengi zaidi kama vile kujenga miji mikuu mipya ili kupunguza msongamano. Misri imejenga nje ya Cairo.
They have tried moving their capitals.
Wanahama kutoka kwenye miji mikuu, wanajaribu kuwa na majiji ambayo si ya asili pale wanapokuwa na fedha za uwekezaji, lakini mpango huu haufanyi kazi kwa muda mrefu sana.
Kwa sababu watu wanataka kufanya harakati zao katika miji kama vile Tokyo, ikiwa na wakazi milioni 37, ni mji mkubwa sana duniani wenye mafanikio. Miji kila mahali inakabiliwa na mabadiliko ya mazingira na changamoto kama vile kupanda kwa viwango vya bahari na ukosefu wa maji ya kunywa.
It's often the case that growth precedes plans to accommodate and sometimes land use regulations reflect an earlier.
Mara kwa mara ukuaji hauendani na mipango ya kuongeza makazi, na mara nyingine kanuni kuhusu matumizi ya ardhi ni za zamani.
Watu katika dunia inayoendelea wanakabiliwa na changamoto nyingine kubwa. Huenda wakakoseshwa makazi na mzozo, hawana hati miliki za ardhi au wanashindwa kupata wakopesha wenye nia ya kuwasaidia ili wajenge.
So things that we take for granted in the U.S.
Kwa hiyo mambo ambayo tunachukulia kwamba yapo tu hapa Marekani, kama vile kumiliki nyumba, nina hati ya umiliki, hilo mara nyingine linaweza kuwa kikwazo kwa watu, hasa wanawake na watu ambao wanabaguliwa katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo sera za umma ni muhimu sana.
Juhudi binafsi zinasaidia sana. Shirika la hisani la Habitat for Humanity linaandikisha watu wa kujitolea katika ujenzi wa nyumba.
But we also, outside of the U.S., we have housing microfinance products.
Lakini pia sisi tulio nje ya Marekani tunaweza kusaidia katika ufadhili mdogo katika ujenzi wa nyumba.
So we're allowing families to make their homes livable for people are installing toilets or cook stoves or other things.
Kwa hiyo tunaziruhusu familia kutengeneza nyumba zao ziwe rahisi kuishi. Kwa mikopo, watu wanajenga vyoo au majiko kupikia au vitu vingine.
Katika kukabiliana na matatizo ya mijini, kila mji uko tofauti
It's at its own stage of development. It has its own configuration.
Kila mji ukiwa katika hatua yake ya maendeleo, una usimamizi wake, jiografia yake, una nguvu zake za uchumi ambazo zinafanya kazi au taasisi zake ambazo zinatumika, na pia una historia yake.
na masuluhisho lazima yachukuliwe kulingana mji kwa mji. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.